Hiyo ni Yesu. Unaweza kumshangilia Yesu. Haleluya. Nilipoziuza dhambi zangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Kwa Yesu Mwokozi wangu. Baraka zilizo katika Yesu. Nimezipokea bure. Akiba yote Bwana yake ninaotoa Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu. Akiba yote Bwana yake ninaotoa naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu. Haleluya, mshangilie Yesu.
Tunakuinua Bwana.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Bwana nisafe.
Na siku ya leo nikukaribishe kwenye ujumbe ambao tutaenda kujifunza. Ujumbe wa leo unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kitabu kile cha Wafilipi, waraka wa Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 13. Waraka wa Filipi, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa sababu ya neema na kibali ambacho umetupa kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu, ninajikabidhi mikononi mwako watu hawa wanaoleta mikononi mwako. Roho Mtakatifu kahatamie kipindi hiki, ninaachilia nguvu na utiisho katika jina la Yesu Kristo, nikialika uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu. Zaidi ya yote, masikio ya ndani yakawe tayari kusikia kile ambacho umekiandaa kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa kwa njia ya neno hili wapate kuponywa, waliokata tamaa kwa njia ya neno hili wapate kutiwa moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana, ninakushukuru na kutukuza kwa utukufu wa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Ndugu zangu, tumesoma kitabu cha Matendo ya kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13. Waraka huu ni waraka wa Mtume Paulo ambao alikuwa anauandika kwa kanisa aliyokuwa Filipi. Na Filipi ilikuwa ni mji mkubwa kabisa ambao ulikuwa kwenye mkoa wa Makedonia. Na tunaona Mtume Paulo akipata neema kubwa sana, pamoja na kuwa aliandika waraka huu akiwa gerezani pale Rumi, lakini tunaona Mungu akimpa neema, pamoja na kuwa alipitia dhiki kubwa, walimtesa, lakini akakaa huko gerezani, lakini Mungu akampa neema ya kuandika kitabu hiki mwaka ule wa 61 baada ya Kristo kutoka duniani. Na tunaona akiandika waraka huu kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati anaandika waraka huu tayari kulikuwa na adha kubwa pale Filipi ambayo ilikuwa imetokea, adha ya Wayahudi kufundisha mafundisho ambayo yalikuwa ni potofu yatokanayo na Torati ya Musa. Wayahudi walienea pale Filipi wakawa wanafundisha ya kwamba watu wanaweza kupata wokovu unaotokana na kutahiriwa, lakini Mtume Paulo akaja akafundisha kinyume kabisa ya kwamba watu wanaweza kupata wokovu kwa njia ya kumwamini Yesu na sio kufuata desturi na Torati ya Musa. Na alipotoka pale Filipi, alipotoa tu mguu na hata alipokamatwa akawekwa gerezani, tayari Wayahudi walianza kupanda mbegu na mafundisho potofu ya kuwalisha neno potofu waumini wapya waliokuwepo pale Filipi. Paulo Mzee mmoja ambaye alikuwa jina lake nimesahau, lakini kuna mzee mmoja alikuwa karibu sana na Paulo, akapeleka ujumbe pale gerezani, akaanza kumwambia Paulo ya kwamba kuna Wayahudi wametokea wanafundisha habari potofu kinyume na Injili uliyohubiri. Paulo akasikia habari hizo, alipozisikia aliumia sana, kwa sababu mbegu aliyoipanda wamekuja wengine wanataka kufundisha mafundisho potofu kinyume na vile alivyowafundisha. Nataka nikueleze ya kwamba bahati mbaya hata yule aliyepeleka ujumbe kwa Paulo gerezani, bahati mbaya akapata shida ya ugonjwa, akaumwa, akakaa huko huko Rumi, hakurudi tena Filipi. Waumini wa Filipi wakapata mashaka, inawezekanaje mtu huyu tunamtuma halafu amepata changamoto tena ya kuugua? Aliugua sana kakaa huko, wakamsubiria kuweza kurudi, lakini tunaona na hata adha aliyopitia Paulo akiwa gerezani, tayari waumini ambao walikuwa wamepata injili ya Paulo, waumini wa Filipi wakaanza kujawa na hofu kubwa, kwa sababu waliowalisha neno mtume waliomwamini ambaye ni Paulo tayari ametiwa gerezani. Na alipokaa huko akaandika waraka wa Filipi, akaandika waraka wa Efeso, akaandika wa Kolosai akiwa huko huko, ingawaje walikuwa wamemkamata wakimweka gerezani wakidhani ya kwamba hatahubiri tena injili, lakini nataka nikueleze ya kwamba pamoja na kuwa wamemshika Paulo wakamweka gerezani, nia yao injili isihubiriwe na habari ya wokovu isihubiriwe, wakamweka gerezani wakidhani ya kwamba injili haitahubiriwa tena. Nataka nikueleze, Paulo alipata neema ya kutambua ya kwamba pamoja na kuwa niko gerezani, lakini nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Pamoja na kuwa wamenikamata, lakini bado waumini wanaendelea tu. Nataka nikueleze ya kwamba yule aliyetumwa gerezani akarudi tena mji wa Filipi. Aliporudi wakamuona, akawaambia, ndugu zangu, nataka niwaeleze tena, amenituma waraka huo ya kwamba yule aliyefungwa gerezani bado Bwana anamlinda, msiwe na mashaka. Nataka niwaambie, Paulo akaendelea kuweka msisitizo kwenye waraka huo, akaendelea kuwaambia tena, anasema furahini siku zote. Paulo pamoja na kuwa ameweka gerezani, anawaambia hapana, furahini. Pamoja na kuwa mnapitia kipindi kigumu, nasema furahini. Haikutosha, akamwambia tena ya kwamba pamoja na kuwa nimewekwa gerezani, nimehesabu mambo yote kama mavi. Hata haikutosha, akawaambia tena, imewapasa kutii injili niliyowahubiri. Mtakaposikia injili nyingine tena kinyume na hii, msiipokee. Hawa Wayahudi wakang'ang'ania kufundisha imani potofu, lakini nataka nikwambie, pamoja na kuwa Wayahudi waliweka mashaka makubwa Filipi, lakini bado waumini waliendelea. Paulo akawaambia ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Iko nguvu ya ajabu ambayo sio nguvu ya mwili, ambayo sio nguvu ya ugali. Haikuwa kawaida. Ile nguvu iliyomchomoa Paulo na Sila gerezani, hiyo ndiyo nguvu anayohubiri Paulo. Ile nguvu iliyomchomoa hata Yusufu gerezani, hiyo ndiyo nguvu ninayohubiri hapa. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haikuwa kawaida sana Paulo kukaa gerezani, halafu mateso anayopitia anasema kwamba anayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na tafakari, nini maana ya nguvu? Nini maana ya nguvu? Nguvu ni uwezesho unaosababisha kitu kingine kuweza kutenda kazi. Nguvu ni uwezesho unaosababisha kitu kingine kutenda kazi, au kwa maana nyingine, nguvu ni uwezo wa kufanya kitu au jambo. Nguvu ni uwezo wa kufanya kitu au jambo. Nataka nikwambie, huku unapoona hizi feni zinawaka, kuna nguvu inayosababisha feni ziwake. Unapoona hii taa Zinawaka, kuna kitu kinasababisha hizi taa ziwake, na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaenda hata hospitalini, ukaenda kwa dokta ukutana naye akakupa dawa. Wale watumia dawa za mseto wanakuambia bana, hii dawa ya mseto usitumie bila kula, kwa sababu wanaelewa ina nguvu kiasi gani. Utakapoitumia bila kula ni matokeo gani yatatokea? Na ndio maana wanakupa tahadhari, utakapomeza dawa hii usimeze kabla ya kula. Lakini nataka nikueleze ya kwamba hii nguvu ninayozungumza mahali hapa sio nguvu ya namna hii, ni nguvu ya Bwana mkubwa yenye uwezo ya kutuwezesha. Kwenye maombi hii nguvu inatuwezesha hata kama ulikuwa unapotaka kufunga au unasikia vidonda vya tumbo vinakuja, hii nguvu ya Bwana mkubwa ikipita ndani yako unakuwa na uwezo. Anataka nikwambie hii nguvu ya Bwana mkubwa inayotuwezesha katikati ya uwezo ambapo uwezo inakupa uwezo wa kushinda mahala ambapo ulikuwa uwezo haistahili akae mtu mwenye PhD. Hii nguvu ya Bwana mkubwa inapokuwezesha inakupa uwezo wa kufanya mambo sawasawa na mtu mwenye PhD. Haya, mshangilie Bwana, pigie Bwana makofi na vigelegele. Huyu Bwana mkubwa si wa kawaida, anapitia kwenye mateso, anasema bado ninamwamini Bwana, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hauna sababu ya kuhangaika, hauna sababu ya kuteseka, hauna sababu ya kuogopa, kwa sababu iko nguvu ya ajabu inakupa uwezo wa kushinda katikati ya majaribu, katikati ya mateso, katikati ya maumivu, katikati ya magonjwa. Ipo nguvu ya ajabu ya huyu Bwana mkubwa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi makubwa, shangilie Bwana tena kwa makofi makubwa, pigie Bwana tena makofi na vigelegele. Hii nguvu si ya kawaida, na hii nguvu utakapoiruhusu itende kazi kwenye maisha yako. Hii nguvu si ya kawaida. Hii nguvu nimesema si nguvu ya ugali wa kula. Nataka nikwambie hii nguvu si ya kawaida. Hii nguvu ilipindua gereza. Walipokuwa gerezani Paulo na Sila, milango ikatikiswa, watu wakafunguliwa, vifungo vikafunguliwa, watu wakatembea, dunia yote ikashangaa. Hii nguvu si ya kawaida. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hii nguvu inapotembea mahala ambapo kuna wagonjwa, haya magonjwa yanapona. Hii nguvu inapotua, inapopita mahali hapa, watu ambao wana mapepo yanaachia katika jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Mahali paliposhindikana, hii nguvu inafanya mambo yawezekane. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele tena. Jesus. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hii nguvu si ya kawaida, si ya kawaida. Rima saka tango saka. Itajia praise time tumeshafika. Nataka tuombe Mungu. Hii nguvu si ya kawaida. Hii nguvu ambayo Paulo anasema anapitia kwenye maumivu makubwa na makali, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio nguvu ya kawaida, sio nguvu ya kawaida. Tunataka tuiachilie mahali hapa ili wote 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 hiyo nguvu ikatembee katikati yetu. Twende tukamwabudu Mungu pamoja.
Yangu Bwana, na Roho wako Bwana nijaze.
Yes. Yes.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unipange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze.
Yes. Asante praise. Asante praise. Roho shuka tena, roho shuka tena. Tunahitaji, kuna nguvu inataka itembee mahali hapa. Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, roho shuka tena. Tunahitaji hiyo nguvu, roho shuka tena. Karibu praise. Jesus.
Shuka Roho tena,
Jesus. Yes.
Yako juu. Jesus. Kuna roho ya uweza itapita mahali hapa. Kuna nguvu ya uwezo itapita mahali hapa. Mahala ambapo kulikuwa uwezo. Jesus. Rima sekete. Kuna nguvu ya ajabu. Yes. Rima sakatari saka. Yeye yuko hapa. Kuna nguvu ya ajabu. Rima sakata. Yes. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Rima. Jesus. Rima sakata. Kuna nguvu ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu. Iruhusu hiyo nguvu, iruhusu hiyo nguvu, iruhusu hiyo nguvu. Yeye yuko hapa, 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 yeye yuko hapa. Rima sakatari bosaka, rima sakatari bosaka, bosaka, rima sakatari bosaka. Hiyo nguvu ya uwezesho inapita, hiyo nguvu inayotupa kuyaweza mambo yote inapita, hiyo nguvu inayotupa uwezo wa kuweza mambo yote inatembea katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mama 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 mama, iko nguvu ya uwezesho, iko nguvu ya uwezesho, iko nguvu ya uwezesho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Rima sakatari saka, pia kasakatari saka, pia kasakatari saka. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeye yuko mahitaji yako, kwenye mahitaji yako, kwenye mahitaji yako. Ah, my God, anakupa uwezo, anakupa uwezo, anakupa uwezo. Yeye yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo nguvu inakupa uwezo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Jesus. Jesus. Mahali ambapo ulikuwa unaona kushindwa, mahali ambapo ulikuwa unaona kukata tamaa, mahali ambapo ulikuwa unaona huwezi, hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. Yukatutia nguvu, yukatutia nguvu. Mama, hauko peke yako, hauko peke yako. Kuna watu wanaona wameachwa, kuna watu wanaona wameachwa, kuna watu wanaona malengo aliyokuwa nayo hayajafanikiwa. Hauko peke yako, hauko peke yako. Yukatutie nguvu mchana wa leo, yukatutie nguvu mchana wa leo, yukatutie nguvu mchana wa leo. Hebu kataa udhaifu, hebu kataa kushindwa, hebu kataa kushindwa katika jina la Yesu. Hebu kataa kushindwa katika jina la Yesu. Hebu kataa kushindwa katika jina la Yesu. Hebu kiri ushindi, maana yukatutie nguvu, sio wa kawaida, sio wa kawaida, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Rikasakatariosaka, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Aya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 , katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nguvu ya ajabu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya ipokee, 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 haya ipokee. Upako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Imasakatari usaka, oye masakatari usaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus, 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 Jesus. Tuko kwenye maombi ya siku 40. Mwingine anatamani kuanza inashindikana, anatamani kufunga, kuna roho inamzuia. Nataka nikueleze kuna nguvu ya ajabu hapa, na bado hujachelewa kuanza. Unaweza ukaanza nasi hata siku ya kesho. Sikiliza nikueleze, hiyo ni sauti ya shetani, tunakupa mashaka, inakupa mashaka, inakupa mashaka. Mwingine anatamani kufanya jambo lakini linampa wasiwasi. Hiyo ni sauti ya adui shetani. Imasakataisaka. Hii nguvu ya ajabu inapopita mahali hapa, inakupa uwezo leo, inakupa uwezo leo, inakupa uwezo leo. Rimasakata oriaka sakata oriaka yaka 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 saka aya rimasakata, inakupa uwezo, inakupa uwezo, inakupa uwezo, inakupa uwezo katika jina la Yesu, inakupa uwezo, inakupa uwezo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus. Nikaribishe.